Babe, kwani cab inafika saa ngapi?
Babes, nimekuambia mara ngapi inafika?
Ai.
Kwani umechoka? Basi babes, nikubebe.
Si utachoka.
Anything for you.
Aki.
Aya, ni aje Mluya?
Kwani umejuaje mimi ni Mluya?
Juu unanuka kuku.
Ai.
Ama ni venye uko na side chick hapa?
Side chick?
Huyu nani?
Umekawia mbes. Madam, unataka kuniambia ujui wewe ni side chick?
Ha?
Ala.
Hapana.
Madam, kuna vitu zingine unafaa kujua hata before relationship ianze, unaona? Kuna vitu unafaa kuwa unajua njuu it is very evident that wewe ni side chick. Hii ni kuku ya kipande.
Ai.
Madam, acha nikuexplainie. Kitu ya kwanza jiulize, mbona amekuweka on the left side? Kumaanisha atakuleft.
Babes, ni kusimama. Sasa unaniachilia.
Atakuacha huyu. Mwanaume anafaa kuweka woman on the right. Unaona? Hizi ndo vitu zenye haujui. Hii sasa madam, acha nikimaliza kuongeleza nitakupea namba yangu ndo ukiacha uniambie. Sasa madam, ni mwanamume mgani Nairobi huwa anavaa kofia ikiwa inaangalia kwenye ametoka?
Hii si ni swag.
Hiyo ni kumaanisha anakumbuka ex wake wote.
Ai.
Sasa wewe mtu wa nduthi, ama acha tuangalie for example. Ukionea huu kijana wako pale, utajua anaenda mbele ama anarudi nyuma?
Babes, si ni swag.
Unaweza jua?
Shu.
Si hadi wewe ndio uliniambia nivae hivi.
Sasa acha nikwambie, ndio nimekuwa nikipita hii Nairobi nikisaidia watu wenye wako kwa relationship kama nyinyi.
Aje sasa?
Lakini sasa watu hawasikizi.
Ai.
Unajua kwa nini?
Eh.
Hata mimi sijui. Labda ni njua hawataki kupata moral lesson, unaona? Sasa acha niambie hii kuku yako ya kipande.
Eh?
Sasa oh, sikiza madam.
Unaita mrembo wangu kuku.
Sasa sikiza madam. Unaona hizi ndevu za huyu kijana wako? Una date mwanaume hana ndevu na unataka hiyo mapenzi yenu ikuwe ndefu.
Hii si ndevu?
Hii ni mizizi ya meno. Sasa mimi sina ndevu. Ndio maana sijaanza hata kufikiria stori za kundate, unaona?
Juu uko na wivu na yangu.
Sasa acha nikwambie. Nyinyi endeni kwenye mlikuwa mnaenda wapi?
Ah, kwa nini?
Umetupata hapa.
Sitauliza hata kwa nini. Huyu kijana wako ako na sport shoes, umeona hiyo?
Yes.
Na wewe umevaa boot. Unafaa kumboot huyu kijana. Ndio kijana amevaa sport shoes na hakuna uwanja hapa. Hata wewe jiulize uwanja ni gani hapa kama si hiyo relationship yenu.
Lakini babe, si sport shoes ni ya kuvaa.
Unachezwa, unachezwa, unachezwa madam.
So babe unamjua?
Madam, fikiria vizuri.
Huyu ni boys wa mtaa. Tunakuanga base na yeye.
Boys wa mtaa, unafaa uniheshimu.
Oh.
Boys, umepotea Mbesi hata sana, unafaa ukuje Mbesi tuongee.
Unaona sasa?
Najua huu kijana vizuri sana.
Okay.
Unaona akikaa na msichana for a long time. Yule msichana wa mwisho mwenye walikaa for a long time ilikuwa 1 2 3 4 5 days, si 5 years. Madam, wewe fikiria na ukiacha uniambie.
Babe.
Babe, sikia.
Ukiacha uniambie.
Huyo ni Morio tu wa mtaa, tunakuanga na yeye base.
Kwa hivyo mnajuana?
Tunajuana lakini anajaribu kuchoma.